Ndugu viongozi wafanyakazi, ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, naomba sasa niingie kwenye lile neno lililotakiwa kusema. Wafanyakazi oye! Ndugu zangu, mimi ni mama na mama ni mlezi, lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema masikini hapendi mwana. Maana yake hata kama unataka mwanao apendeze, lakini kama uko maskini utaonekana humpendi mwanao, kumbe huna uwezo wa kumfanya apendeze. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, kwanza kabisa kama nilivyosema awali, dai hili ni la msingi na la kweli. Mishahara haijaongezwa kwa muda mrefu. Nataka nitamke wazi kuwa mimi binafsi natamani sana kuona kuwa mwaka huu mishahara ya watumishi ingeongezwa, ila kutokana na sababu mbalimbali nimeshindwa kutimiza matamanio yenu kwa mwaka huu. Kama mnavyofahamu, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona, kasi ya ukuaji wa uchumi duniani imeshuka. Kwetu Tanzania, kasi ya ukuaji wa uchumi imepungua kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7 mwaka huu. Hii ina maana kuwa uwezo wetu kiuchumi umepungua. Zaidi ya hapo, kutokana na hatua ninazotarajia kuzichukua za kufuta tozo na kodi zinazobugudhi wa Tanzania, mapato pia yatokanayo ya kodi yatanipungukia kidogo kwa muda, baadaye yatapanda. Hivyo basi, kwa kuzingatia hayo yote, imekuwa ni vigumu kwangu, na kwa sababu ndio kwanza nimeingia, sijakaa vizuri, imekuwa ni vigumu kwangu kuweza kuongeza mishahara mwaka huu, lakini nimejitahidi kuangalia mambo mengine kadhaa, bali niliyoyasema ya kupunguza kodi na kufuta tozo mbalimbali za wafanyakazi, na kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, serikali tunakusudia kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi kwenye mwaka ujao wa fedha, yaani mwaka bajeti inayopitishwa sasa hivi, ikiwemo tunakwenda kupandisha vyeo watumishi 85,000 mpaka 91,000 wanakwenda kupanda vyeo, ambao wataigharimu serikali shilingi bilioni 449. Tunakusudia pia kulipa malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 60. Tunakwenda kufanya mabadiliko ya kimuundo wa utumishi yatakayogharimu takriban shilingi bilioni 120 na pia kuajiri watumishi wapya takriban 40,000 ili kuwapunguzia mzigo watumishi waliopo, hususan kwenye sekta za elimu na afya. Ajira hizi mpya zinatarajia kuigharimu serikali shilingi bilioni 239. Sasa baada ya hatua zote hizo, lakini sambamba na hayo, kama nilivyosema awali, mwaka huu tunakusudia kupunguza viwango vya kodi za mishahara kwa watumishi kama nilivyosha kusema. Aidha, tutaendeleza jitihada za kudhibiti mfumko wa bei ili kupunguza kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa. Hivyo basi, ni matumaini yangu kwa jitihada hizi zitasaidia kupunguza ukali wa maisha ya watumishi. Lakini niwahakikishie wafanyakazi wenzangu kuwa mwakani siku kama leo ninakuja na package nzuri ya kupandisha mishahara. Tutahakikisha tunapandisha mishahara ya watumishi, ikiwemo kuongeza kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na sekta binafsi. Na katika hilo Naagiza kuundwa kwa haraka kwa bodi za mishahara ili waianze kazi hii sasa hivi. Mwakani niwe najua napandisha kwa kiasi gani. Ndugu wafanyakazi, nimeeleza mengi, lakini kabla sijahitimisha, kwanza naomba niwape pole wafanyakazi kwa hili, lakini niwapongeze kwa yale mengine niliyoyachukulia hatua. Lakini nieleze masuala mawili ya mwisho. Jambo la kwanza, ingawa kulikuwepo kwenye risala yenu, halikuwepo kwenye risala yenu, ni kuhusu bodi ya kitaalamu ya walimu, lakini Mheshimiwa Rais wa TUCTA amelizungumza, na nataka niseme hapa kwamba tumeanza mjadala serikalini kuliangalia suala hili. Tarehe 28 mwezi huu tulikuwa na mjadala pale bungeni kuangalia suala hili, na nadhani mwisho wa mjadala yale matakwa yenu mliokuja nayo yatatimia. Lakini nilipokuwa na mjadala na viongozi wenu wafanyakazi, nilisema kwamba mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe vya kuuacha. Bodi hii mlililia sana walimu, mnataka bodi ya kitaaluma, lakini baada ya kuundwa na kuona makali yake, sasa mmerudi nyuma, mnasema a, hatuitaki. Nasi tunawasikiliza, tutalifanyia kazi suala hilo. Pamoja na kwamba bodi hii imewekwa kisheria, lakini hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kwa hiyo maslahi ya walimu kwanza na matakwa ya kisheria tutaangalia jinsi tunavyoendelea. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja Mwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na tangu nimekabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa letu mwezi Machi mwaka huu. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wana Mwanza kwa ushindi mkubwa mliokipatia chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kuwa tutatekeleza yote tuliyoahidi kwa wananchi wa Mwanza. Tutakamilisha utekelezaji wa miradi mbalimbali katika mkoa huu, ikiwemo daraja la Kigongo Busisi, ujenzi na ukarabati wa meli kwenye ziwa Victoria, jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, na pia kuanza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mwanza hadi Isaka. Tutaendelea pia kuboresha huduma za elimu, maji na afya, ikiwemo kukamilisha upanuzi wa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure, na ni imani yangu kuwa hatua hizi zitalifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwenye ukanda wa maziwa makuu. Kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, wito wangu kwa wanamwanza, endeleeni kuiunga mkono serikali, hususan kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano, kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi, tukijua kwamba kodi ndiyo maendeleo yetu. Ndugu viongozi wa wafanyakazi, ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwashukuru viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi kwa kunialika kwenye maadhimisho haya ya Siku ya Wafanyakazi.